Mnaandaa ndio hivyo mnakutana, mnaenda kufanya mazoezi pale Roa Galaxy, mnafanya vyote hivi. Nyinyi pia mlikuwa mna maisha.
Yeah.
Wewe ulikuwa unapata wapi nauli ya kutoka Sinza kwenda mpaka kule Kimara huko kwa ajili ya kwenda kwenye mazoezi kila siku?
Yeah, yani mimi kwamba nachomshukuru Mungu ni kwamba yani nilikuwa na tayari nimeshajianzishia maisha yangu tangu nikiwa nilivyoanza kupata akili tu kidogo na kuja kugundua kwamba mimi ni naweza kusema ni yatima. So najitegemea, ndio nipo na bibi yangu na vitu vingine, lakini nilikuwa mwenyewe najiongeza najichangisha changisha vihela hela, unajua. So sometime nilikuwa nafika hata time naweza nikaenda mwenyewe mtumbani nikanunua raba mwenyewe, nikanunua t-shirt kwa hela yangu ambayo najua na najichangisha kwenye shule, labda hela ninayopewa huko shule najibana nini hapa na pale, unaona. Kwa hiyo asilimia kubwa nilikuwa naweza kuafford hata hizo nauli kwa kubana kwenye matumizi ya shule. Yaani hela ya shule nipo tayari hata nisile shule, lakini nilipe nauli nikaimbe. Umeona? So inafanya nilikuwa nafanya kile kitu kutoka kwenye damu. Kulikuwa hakuna mtu yoyote wa kuweza kusema bwana Ferooz, kwa sababu kama anavyosema pia kitu chenyewe pia nilikuwa nafanya kwa siri ili familia yangu wasijue, kutokana na familia yangu jinsi ilivyokuwa. Umeona? Lakini na vile vile marafiki nilikuwa pia nikiwaficha. Ndio maana unaona hata nilivyoelezea hata Sajo nilikuwa ni ngumu pia kumuimbia, ingawa nitakiwa nifanye naye kazi, lakini kwa hadi kumuimbia ilikuwa ni tatizo. So nilikuwa nafanya vitu vyangu kwa siri, ila nilikuwa najibana katika viduchu ninavyopata hivyo hiyo vya shuleni ninavyopewa nauli nini hela kula, basi humo humo nadunduliza na nafanya nauli ya kwenda kufanya hizo mitikasi. Yeah.
Yaani ulichokuwa unafanya ulikuwa umechukua talanta yako kwanza unaificha mpaka uhakikishe kwamba mikono ambayo unaionyesha talanta hiyo ni salama.
Yeah, yeah. Kabisa.
Hiyo ni siri ya watu wengi sana wenye mafanikio hiyo.
Yeah.
Ukiongea sana chifu unazamisha meli.
Yeah, kabisa.
Wanasema loose lips sinks ships.
Yeah.
Chukua hiyo amani. Unatakiwa unakaa na vitu vyako kwanza mpaka unahakikisha kwamba huyu ambaye unamshirikisha hatozamisha, atasaidia kufanya nini? Kupaisha hiyo ndoto.
Yeah.
Na hiyo ni wewe. Wenzako nao pia walikuwa wanapata wapi sasa kipato cha kuwafikisha kwenye eneo la mazoezi? Kama ulikuwa unajua.
Sana sana ukiangalia katika mazoezi pale Ruaha Galaxy nilikuwa nikienda sana mimi na Critic, umeona eh? Mimi na Critic sana ndio tulikuwa tunaenda yani kila siku, kwa sababu ukiangalia Critic alikuwa anakaa Kimara kule kule. Kwa hiyo ilikuwa ni kutembea tu pale, anatembea tu anafika, lakini mimi ndio nilikuwa kipengele cha usafiri, umeona eh? So Critic ilikuwa nasaidiana naye kwa vitu vingi. Wakati mwingine naweza nikakosa nauli, sasa inakuaje, ananiambia wewe njoo, kwa sababu kule tuko Ruaha Galaxy kule tulikuwa tunakutana na kina Professor J, wakina Juma Nature, wakina Inspector Harun, ya wasanii wote unawajua kubwa wote.
Walikuwa wanaenda pale.
Pale ndio tuko Ruaha Galaxy ya na marehemu DJ wetu kwa marehemu DJ Flash. Umeona marehemu, Mungu amlaze pema, tuko DJ wetu pale anatuwekea mic pale nini beats, unajua zile. Yaani inafika kipindi mic yenyewe inapiga hadi shoti, si unajua zile. Mic yenyewe ukipata jasho mkononi unapigwa shoti. Kwa hiyo tuko tunaimba tunapigwa na shoti, unajua? So tunaenda hivyo tukibishibishi, sometimes nikosa nauli na bwana mwanangu bwana da sasa leo inakuwaje? Na mwanangu naye sababu alikuwa anakubali nani ananikubali na anataka jahazi lisonge. Wakati mwingine hata naye mwenyewe na bwana wewe njoo mimi nitakulipia fresh usikonde. Mimi nitachezesha nitakulipia. So ni kwa hivyo yani nafanya kupambana kuna kule, lakini washikaji wengine kama mtu kama Sajo hakuwa sana anakuja sana pale Ruaha Galaxy na Larumba pile vile vile, kwa sababu alikuwa anakaa Kimara naye alikuwa anasogea pale pale. So mimi Larumba na Critic ndio tulikuwa tunahudhuria sana kwenye hiyo nini, kwenye hiyo hizo rehearsal hizo. Yeah.
Na zaidi ya mziki, mlikuwa hamfanyi vitu vingine tofauti? Yaani mlikuwa mkikutana nyinyi mziki tu au kuna vitu vingine ambavyo mlikuwa mnafanya ambavyo vinahusisha labda unajua vijana wanapokaa wanafanya vitu vingi.
Yeah. Yeah, yani naweza kusema sisi ukiachana mambo ya shule, sisi tuko ni machizi muziki. Ni machizi muziki. Hata Makongo tulifukuzwa kwa sababu ya huo muziki, kwa sababu tuko ni machizi muziki kwa kifupi. Hata darasani wakati mwingine tunakuwa hatupo madarasani, umeona eh? Hatukai madarasani, wenzetu wanafundishwa, sisi tumekaa. Kulikuwa kuna mbuyu mmoja huko Makongo, nahisi mpaka sasa hivi utakopo upo mbuyu, ndio maskani yetu kubwa, tunakaa tunashindana kuimba. Umeona? Kwa hiyo tunashindana kuimba, walimu wanakuja wakati mwingine ma MP wanatukimbiza kule, wanatutawanya, tunatawanyika mbio huko. Wakati huo wenzetu wapo shuleni, wapo madarasani.
Umeona? Kwa hiyo sisi tulikuwa ni machizi mziki kwa kifupi. Yaani asilimia kubwa vitu vyetu kwa tunafanya ni unaweza tukawa tumekaa pale katika tumekaa kwenye hiyo nini group zetu, kuna watoto unajua shuleni kuna mambo mengi. Kuna wengine wanaweza kukaa huko wanacheza kamari, wengine wanafanya nini, kila mtu anafanya mambo, lakini sisi kigroup chetu ilikuwa ni kushindana kuimba tu. Yani kuimba tu, kushindana kuimba, nani ana verse kali, kila siku mtu anakuja na verse mpya kumfunika mwenzako.
Muziki tu.
Yeah, ni vitu kama hivyo.
Ambayo hiyo unakiri kwamba ilikufanya sasa ndio ukawa unanoa kipaji chako vizuri pamoja na wengine kama kundi, sio?
Yeah, ndio maana nahisi pia imenisaidia na imechangia kiasi kubwa. Mimi nakuta siwezi kufanya hata mazoezi, sifikiri kufanya mazoezi. Watu wanasema Ferooz, mbona ufanye mazoezi? Kwa sababu nilishafanya mazoezi kwa miaka mingi sana. Yaani kila siku ya Mungu mimi naenda kufanya mazoezi, nashika mic, yaani lazima nitoroke niende nikafanya, nishike mic hivyo niende kwenye mashow, yaani mpaka ikawa sasa mic imekuwa kwangu kama sijui kitu gani. Yeah.
Kwa hiyo na wewe unaunga mkono kwamba hakunaga kitu kinachokuja kirahisi.
Hakuna kitu kinachokuja kirahisi. Yaani kwa kifupi mimi nimepambana sana, hata kama ningekuwa sijui kuimba basi ningeweza kuimba kwa yale mazoezi nilikuwa nayafanya. Yeah.
Sasa umezungumza mafanikio ya kwanza ambayo yalitokea kwenye tamasha ambalo Dola Soul alikuwa anazindua album na Mr. Two na Sugu.
Yeah. Yeah.
Nimemuita Mr. Two jina lake la zamani.
Yeah.
Mheshimiwa.
Yeah.
Na hiyo ndo kwa mara ya kwanza ukajiona ukaona kabisa kwamba bana, kuna kitu kiko tofauti na mimi ambacho kinahusiana na mziki na uwezo wangu kuwa mkubwa.
Yeah.
Baada ya hapo sasa ndo ukakutana na Daz, na yeye ndo akaja sasa, ndo mkawa mmeungana, ndo mmetengeneza Daz Nundaz.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo ni nini ambacho kilifuata? Yaani nikimaanisha kwamba kimuziki. Baada ya kuungana sana kundi kukamilika sasa hili hapa.
Yeah. Yeah, sasa baada ya kuungana sasa na Daz Baba, yani kwa sababu Daz Baba kama nilivyosema hapo Daz Nundaz ilikuwa tayari ishaundwa. So yeye alivyokuja alikuta tayari Daz Nundaz. So tukawa watu watano sasa. Umeona, baada ya kuwa watu watano sasa tukawa tunazunguka kwenye matamasha ya shule, sometimes tunaitwa Jitegemee, tunakutana na Dazi naye kule Jitegemee, naye tunapiga show za kule. Sometimes tunaenda Azania, tunakutana na Rumba naye yupo kule Azania, tunapiga. Kwa hiyo sisi tukawa tukajenga kwanza wigo mkubwa, kwa sababu Jitegemee pale tukawa tunakubalika kupitia Daz Baba na Azania huku mashule yakawa yanatukubali kwa sababu sisi tulikuwa tume take over Makongo. Umeona? So ikawa kule Makongo huku sisi tupo mimi Critic na Sajo, huku kuna Daz Baba Jitegemee, huku Azania kuna Larumba. So ikawa tunafanya ile matamasha sasa ya shule shule ya kukutana yale kabla ya kuanza kurekodi. Umeona? Dazi akawa anakuja, tunapiga plan za kurekodi hiyo fanya future, lakini mwisho wa siku tukaona okay, wacha tuunganike pamoja. So Dazi yeye alikuwa ana wimbo wake aliokuja nao ulikuwa ni Maji ya Shingo. Umeona? Maji ya Shingo. So Maji ya Shingo ile alikuwa ameandika imeipo chorus, yani chorus kama chorus. Tukaiform vizuri Maji ya Shingo, tukaanza sasa process za kuanza kurekodi. Tunataka turekodi sasa. Tunataka turekodi sababu sisi tulikuwa tunaimba underground, tunafanya tu muziki kama wa kisela, hatufikirii masuala ya kurekodi, hatutaki kuanza kurekodi. Tunaona kama sisi turekodi, tutarekodi nini? Sisi tutarekodi tu bwana. Umeona? Huwezi kuamini tulikuwa tunafanya hizo rehearsal na kina Dully Sykes, umeona, tunakutana na kina Dog Pose, Big Dog Pose, wasanii wengi Gangwe Mob wao. Kipindi hicho kina Nature anajiita FSG, umeona? So ni kitambo sana. Tunaenda kufanya Hard Blasters, umeona? Tunaenda kufanya hizo matamasha, umeona? Lakini sasa sisi tulikuwa hatufikirii kurekodi wala tulikuwa hatutaki kurekodi. Tunaona kwamba tunaimba tu kwenye maconcert, sababu tukifika kwenye maconcert kule tunarusha kinoma na maconcert yao. Kipindi hicho kulikuwa kuna Omari Kipanga, Omari Kipanga ndo anaandaa show zake Billicanas hapo. Ukiperform show ya Billicanas ya Omari Kipanga basi jue kweli unaweza, kwa sababu kwanza rehearsal wenyewe tu huwezi kuperform. Umeona? So tukaanza hizo movement za kwenye matamasha nini. Sasa tukaja kumsikia mwanetu, tukaja kumsikia Dully Sykes katoa ngoma. Katoa ile Julieta, kipindi hiki imetoka Julieta. Umeona? Tukasema da bwana, sasa na sisi inabidi turekodi jamani. Sisi tunaimba kwenye maconcert tu nini, wasanii wenzetu tunafanya nao maconcert, wenzetu washaanza kurekodi. Umeona, tukaanza kuwasikia kina Nature nani, umeona? Tukaanza sasa plan za kusema kurekodi. Kuna brother yetu mmoja alikuwa anaitwa Ibra Kipozi, ni brother wa Unique Sister, naye alikuwa kwa upande mmoja au mwingine ameweka mchango mkubwa sana sana kwenye group yetu ya Daz Nundaz. Umeona, kwa sababu kipindi mimi nyumbani kwetu tunaangaliana hivi na wale Unique Sisters.
Umeona? Lakini ukiangalia Unique Sisters wao walikuwa walishaanza kitambo, umeona?
Mm.
So I mean, nani hiyo Ibra brother wao, yeye ndio alikuwa anasimamia na kuwapeleka studio na vitu vingine. So na mimi nikawa natamani vitu kama vile kurekodi. Na Ibra alikuwa ameshaona kipaji changu, ameshaona mimi kipaji changu kinavyokwenda, umeona jinsi nilivyo na nikubali. Sasa ikawa inafika time Ibra akawa ananiwekea mic dirishani, umeona? Ananiwekea mic dirishani, alafu yeye yupo ndani chumbani ananiwekea beats. Beats inapiga, mimi nipo dirishani naimbia kwa dirishani, yani tuna record. Umeona? Naimba dirishani, yeye yupo ndani ana record.
Ah.
Kwa hiyo ana record zile kwenye tape vile verse moja moja na niwekea beat hivyo. Naimba. Kwa hiyo mimi ikawa ndo michezo yangu kila siku na dirishani pale naomba mic sasa hivi kama stejini.
Eh.
Naimba bana ni record kwenye tape. Sasa nikisha kurekodi nasisikia je vile nilipokuwa naimba na zile beats. Nikawa sasa napenda vile. Sasa Ibra akasema bwana, kwa nini msitusirekodi hii muziki? Sasa Ibra ndo akaanza kutusimamia. DJ Ibra alikuwa before Bilikana sana piga pale.
Mm.
Kabla ya kuingia Bilikana. So DJ Ibra akawa anatusimamia, akatuambia bwana, twendeni tukawapeleke studio mkarekodi. Studio kipindi hicho kurekodi ilikuwa ni shilingi 30,000.
Mm.
Umeona? Kurekodi wimbo 30,000 kwa P-Funk Majani. Hapo P-Funk ya hatari sana. Kurekodi kwa P-Funk ni balaa.
Mm.
Sasa si Daz Nundaz tupo wengi kama unavyojua kundi letu na hatuna kitu. Tunafanyaje? Na kingine alivyoingia Daz Baba pia alileta revolution fulani, kwa sababu Daz Baba alivyokuja yeye alikuja na ideas ya kurekodi. Akasema kwa nini tusirekodi? Tufanye ngoma, umeona? Akambia ah, mimi bwana, sio mwenyewe unajua mazingira yetu nini, lakini Daz Baba kidogo kwa kipindi kile home kwao kidogo likopo sio mbaya, umeona? Kwa hiyo akasema bwana, mimi basi nitachangia mchango kwa asilimia kubwa. Mimi nitatoa hela. Umeona? Kwa hiyo wenyewe fanyeni tu mchango mdogo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya michango mingine, lakini Daz kwa asilimia kubwa alitoa mchango mkubwa. Umeona? Kwa moyo ule sana tunataka turekodi. Kwa hiyo tukapambana ikapatikana shilingi 30,000. Nakumbuka Daz ilitoa katikati at least almost kama 15,000 20,000. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa Ibra akasema bwana, twende tukarekodi kwa P-Funk. Tukaenda kuweka booking kwa P-Funk. Tumeenda kwa P-Funk siku ya kwanza sema tulikuwa wengi zaidi ya 10 na kitu. Tupo wengi, tukaingia kwa P-Funk pale.